Kwa simu toka London, Juma weekend, Juma ya mwisho wa wiki wa tarehe 25, 24 mwezi wa pili mwaka 2018. Kuna makala ambayo imetokea katika gazeti la kila siku linalotolewa bure, inaitwa Evening Standard. Na kile kijarida ambacho kinatokaga Ijumaa kinazungumzia kuhusiana na kifaa ambacho kimetengenezwa sasa hivi kukidhi haja za ngono. Na wanasema kifaa hiki kitatumika kwa jambo la kawaida katika miaka 20, 25 inayokuja. Itakuwa kawaida kabisa kuwa na mwanamke wa bandia au mwanaume wa bandia. Mtengenezaji wa kifaa hiki ameonyeshwa, amepigwa picha na huyo aina ya mwanamke ambaye anamtengeneza. Tofauti na vifaa ambavyo vilitengenezwa awali, kifaa hiki kinaelekea kwamba kitakuwa na hisia na kitakuwa na pia joto au ubaridi. Yaani ukimshika ule mtu au hicho kitu anakuwa anapata joto, na baadaye atakuwa anazungumza na atakuwa anahisi kama vifaa vingine. Nasema tatizo hili zimetengenezwa kwa ajili ya kukidhi kama wanawake wanavyotumia vifaa vinaitwa vibrator au vyombo vingine vya kuleta kufanya wawe na mapenzi. Kwa hiyo kwa wanaume pia watatengeneza mwanaume, ingawa wanasema pia watatengeneza wanaume pia, lakini wanasema hasa ni shauri, kuna watu wengi ambao wanakuwa wametengwa, hawana mtu wa kulala naye, aidha labda kwa sababu ambazo hazijulikani, labda wamekuwa wajane au wanakuwa na matatizo ya kiafya au kuna sababu zinawafanya kwa vile ndio kutengeneza hiki kifaa. Sasa hiki kifaa wanasema kitakuwa kina bei yake kwa fedha za Uingereza itakuwa ni kama paundi 5,000 mpaka 7,000. Hizo kwa pesa za shilingi itakuwa kama milioni 20 au 25 hivi kwa kifaa kimoja. Na baadaye itakuwa jambo la kawaida kabisa kuwa na huyu mtu ambaye ni unalala naye. Yaani hiyo kampuni inaitwa, imeanzishwa na jamaa anaitwa Aaron Square, na kampuni inaitwa Cynthia Amatus. Na picha yake ndio huyu ndio huyu bwana hapa. Amepiga na picha na nani. Kwa vile sasa hivi kuna tatizo kubwa sana la mahusiano, na wanadamu wameona kufadhali kuwa na hawa nani vifaa vya sex robot. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maisha ya kesho. Nafika katika mwaka 2050 wanasema itakuwa kawaida kabisa kuwa na watu ambao ni mashine, yani mpenzi wako ambaye ni mashine, unalala naye wakati anataka, wakati hataki. Sio kama tukiwa na wanadamu wenzetu kwamba wanakuwa kuna mikondo migumu, yani kulala na kutolala yani. Na watu wameshindwa kabisa, ndio wanaamua kwamba baadaye itakuwa kawaida kuwa na mtu ambaye unampenda au anakupenda na ni mashine. Itakuwa jambo la kawaida kabisa. Basi ndio hivyo bana. Ndogo ndogo toka London. Asante.